Tunaendelea na tabia ya saba. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, subscribe ili uendelee kupata mafundisho mengine mapya kila yanapokuwa yanatumwa. Hakika utajifunza na utafika mbali sana, utafanikiwa sana. Wekeza katika kujifunza maarifa katika chaneli hii. Tuendelee na tabia ya saba. Tabia ya saba, wajibika na maisha yako kwa 100%. Wajibika na maisha yako wewe mwenyewe kwa 100%. Jambo la muhimu ambalo lazima ulijue, tena ulijue mapema katika maisha yako, ukweli wewe unatakiwa uwajibike mwenyewe na wala sio mtu mwingine awajibike juu ya maisha yako, ila ni wewe mwenyewe. Watu ambao wamefika mbali sana katika maisha yao huwa wanajua kwa 100% wao ndio wanawajibika kwa asilimia zote katika maisha yao, sio mtu mwingine. Baada ya miaka kadhaa kupita, nilikuja kugundua kuwa kumbe mimi ndiye ninayetakiwa kuwajibika katika maisha yangu. Sasa hebu na wewe jitathmini, alafu anza kuwajibika. Usiwe tegemezi kwamba kuna sehemu unaegemea. Ashumu kuna sehemu, ashumu hiyo eneo, ashumu hilo eneo ambalo unaegemea likawa halipo. Je, utawajibika wapi? Utaegemea kwa nani? Kwa hiyo unatakiwa uwajibike wewe mwenyewe. Sasa kuna dalili za mtu asiyewajibika na maisha yake. Kumjua mtu ambaye hawajibiki na maisha yake ni rahisi sana kwa kuangalia aina ya maisha anayoishi. Swala la kuwajibika katika maisha yako huwa halina umri, kwani kuna watu wenye umri mkubwa ila bado hawawajibiki na maisha yao. Nilishawahi kukutana na mtu ambaye ana umri wa miaka kama 40 hivi, lakini bado analalamika kuhusu wazazi wake kuwa wao ndio sababu ya yeye kuwa vile alivyo. Tena wakati mwingine alikuwa analilia na mayai. Hii inamaanisha unaweza hata ukawa na umri mkubwa sana, lakini bado ukawa mtu ambaye huwajibiki na maisha yako wewe mwenyewe. Sasa unatakiwa uwajibike na maisha yako.